Nne ni siku ya mwananchi, wanasema Yanga Day, ambapo tukio linaloendelea kwa sasa tunaendelea kutazama mamia ya wananchi kutoka Tanzania pande zote wako hapa, kutoka magharibi, mashariki, lakini bila kusahau kule kusini, wote wa Tanzania wameweza kuja. Ni Mwananchi Day, ambapo mpaka sasa kama unavyotazama umati mkubwa wa Watanzania kutoka sehemu mbalimbali za nchi wameweza kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi kama Smile Media tunaendelea kukuletea ripoti zetu live kutoka uwanja wa Estadio De Benjamini hapa Lupaso katika siku ya Mwananchi. Endelea kutufuatilia bampa to bampa kuanzia mwanzo wa tukio wa sherehe za Mwananchi Day, yani siku ya Yanga, mpaka pale tutakapokuambia bye bye. Kama unavyotazama ni umati mkubwa wa wananchi, lakini kupitia siku ya jana ya Simba Day, leo tunategemea tuone mabadiliko makubwa, lakini pia umati huu ukiendelea kufanya maajabu katika soka la Tanzania. Ni siku ya mwananchi, tunakwambia twende tukapiga stori na mashabiki mbalimbali ambao wameweza kujitokeza katika sherehe za siku ya mwananchi. Humu ni bata kula, lakini baadaye tutakwenda kukishuhudia kile kikosi cha msimu ambacho kimeweza kufanya vizuri kabisa kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunatamani kuona wale wengine walisema kuna vijana, je, huku vipi? Huu ni umati mkubwa wa Watanzania ambao wamefurika kutoka pande zote za nchi yetu ya Tanzania. Kutoka Benjamin Mkapa Lupaso, naitwa Smile. Hivyo unajua wanaachia bure hapa. Wote vitu bure. Hamna anawakagua.
Tunaingilia kule hivi.
Bure kabisa. Unaona kwamba analipia ni kuingia.
Na muda wenyewe tumeenda na hata kule uwanja bado hujajaa.
Kosi ile walingana ile Simba.
Ah. Lazima utumie akili hapo.
Unaona wanaachia tu.
Ah, wengine wamedaka. Wakina nani?
Mbona urekodi mzee?
Ina rekodi hii hapa.
Sio nawaza mbona.
Ah, hii sound sana kata kule.
Yaani sitamani tumpe kazi sana. Tume tu.
Eh, hii sauti lazima tukate. Kule kuna via mapolisi kule.
Jomba. Kama tayari ni rekodi na mimi.